Tumepata fursa ya ushiriki wa maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Kwa mujibu wa viwango vipya ambavyo vimetangazwa mwaka huu na TanTrade, machinga yote ambayo anahitaji kushiriki atalipa shilingi 250,000. Atashiriki maonyesho kwa msimu mzima. Hii 250,000 inahusisha kwamba atapata banda la kufanyia biashara. Ndani ya banda atapata meza, atapata stuli yake, atapata store ya kuhifadhi mizigo yake, atapata huduma za maji, umeme, huduma za ulinzi, pamoja na kitambulisho cha msimu mzima. Kwa hiyo nipende tu kutoa taarifa rasmi kwamba nafasi za ushiriki zipo. Tumepewa banda maalum pale, banda la Ali Hassan Mwinyi ambalo linatosha wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, wafanyabiashara 200. Kwa hiyo uratibu unafanyika hapa kwenye uongozi wa mkoa, lakini pia kwa machinga waliopo kwenye wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam watawasiliana na wenye viti wao wa wilaya ambao watakuja hapa kuzungumza, watatoa namba za simu. Kwa hiyo kwa yule ambaye yupo wilaya Ilala atakuja hapa kwenye ofisi ya machinga hapa Kariakoo, ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam, na kwa wale walioko Temeke wataonana na mwenyekiti wetu wa Temeke Bwana Hashim Joram, na wa Kigamboni wataonana na mwenyekiti wetu Farida, wa Kinondoni wataonana na mwenyekiti wetu pale Kilima, hali kadhalika wa Ubungo wataonana na mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo ndugu yetu Ibra. Kwa hiyo kwa nafasi hii nimependa kuwaita nyie ndugu waandishi kwa ajili ya kufikisha hii taarifa. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutuunga mkono wa machinga kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na uongozi makini kabisa wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Fursa hii inapatikana kwa upande wa machinga kupitia uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa fursa hii naomba machinga wachangamkie hii fursa. Nafasi zimebaki chache, siku zimebaki chache, waje wapewe utaratibu, wajaze fomu, wapewe control number, walipe, twende tukashiriki maonesho, tukakutana na taasisi nyingine, wafanyabiashara wenzetu, makampuni, ili nasi tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia tuweze kukutana na wadau ambao kupitia fursa hizo za kibiashara zilizopo na sisi tuweze kuinuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Faida kubwa sana ya machinga kushiriki katika maonesho haya ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, kwa sababu pale ni sehemu ambako unakwenda kukutana na wazalishaji wakubwa, wazalishaji wadogo, wasambazaji na wataalamu wa nyanja mbalimbali za kibiashara. Leo tunatamani kutoka kwenye umachinga tukue, tuweze kuwakuza wajasiriamali wadogo waweze kuwa wafanyabiashara wa kati, hatimaye wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo pale unakwenda kukutana na mamlaka zote zenye dhamana. Kama unataka kurasimisha biashara yako utakutana na BRELA pale. Kama unahitaji kwenda kupata viwango, sasa hivi machinga wanazalisha bidhaa kama viatu na bidhaa nyingine, utakutana na mamlaka pale TBS, watakuelekeza viwango vya ubora ili ufikie standard ufanye nini na nini. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa machinga kuweza kwenda kushiriki kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wengine kwa ajili ya kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali zenye weledi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.